Mkate wa uzima. Mkate wa uzima.
Nyuma ya hiyo zawadi kuna unabii.
Ay, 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 ay.
Nyuma ya hiyo zawadi kuna upako.
Kama leo, kama leo.
Ndio maana kila zawadi inayokuja kwenye maisha yako ina ujumbe nyuma yake.
Amen.
Ina ujumbe nyuma yake.
Amina.
Mtu akikupa chakula, akikuletea kitu, jiulize kuna nini?
Ndio. Hapo, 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 hapo. Yes.
Kuna nini nyuma ya zawadi hii?
Yes. Yes.
Nyingine zinaambatana na matukio ya kiroho.
Ndio.
Unaona umepokea zawadi, kumbe umepokea jeneza.
Ndio.
Unaona umepokea zawadi, kumbe umepokea magonjwa.
Ndio.
Unaona umepokea zawadi, kumbe umepokea majini.
Ndio. Majini.
Unaona umepokea zawadi, kumbe umepokea mapepo.
Ndio.
Unaona umepokea zawadi, kumbe umepokea maradhi.
Kabisa, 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 kabisa.
Hasa ninyi mnaopenda kitchen party, bachelor party, send off, na hazina chochote.
Amen.
Ni tu zawadi zawadi tu.
Hapo. Yes.
We mwanaume kamili, unafunga ndoa, kitanda cha kwenda kulalia na mke wako unapewa kwenye send off.
Hapo.
Hujakamilika kuwa mwanaume.
Hapo hapo. Yes.
Godoro la kwenda kulalia na mashuka mnapewa zawadi. No.
Yes.
Kuna kitu hakijakaa sawa sawa.
Amina.
Kwa upendo upi?
Upi?
Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake.
Ndio.
Na hayo ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe.
Amen.
Wanaopambana na uzao wenu, baraka ya ndoa, kukomesha ile ndoa isiendelee, au igeuke kuwa na mwisho wa aibu au uchungu, badala ya kuwa baraka kwenye familia.
Yes. Ndio. Yes.
Wako watu wamejiandaa kwa ajili hiyo
Wapo.
na wanatoa michango,
Ni kweli.
lakini mchango wao si wa bure.
Hapo hapo.
Asema kwenye huu mchango tuna jambo letu. Piga sauti, sema hawatafanikiwa. Ongeza sauti, sema hawatafanikiwa.
Hawatafanikiwa.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti Mungu aliye hai.
Kwa jina la nani wewe?
La Yesu Kristo Nazareti Mungu aliye hai.
Kabla hujaitumia zawadi yoyote unayopewa, ipitishe kwenye mizani ya kiroho.
Mizani. Yes.
Ndio maana leo nikufundishe siri.
Hapo.
Ukipewa zawadi yoyote kwenye nyumba yako, iweke kwanza siku 7 kabla ya kuitumia.
Hapo hapo. Ho. Yes. Ho. Yes.
Ndani ya siku 7 inatosha kumrudishia majibu aliyekupa.
Oho.
Ukiwa kwenye maombi.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Wengine wanaitika kwa wasiwasi kwa sababu ulivyo mroho. Ukipewa unataka upige siku hiyo hiyo.
Hapo hapo.
Ukipewa kama ni nguo ni nini ujaribishe siku hiyo hiyo. Jaribisha, unafikiri unavaa nguo kumbe umewavaa wachawi na watayavaa maisha yako.
Ndio. Yes.
Zawadi ya chakula
Yes. Yes.
pokea, lakini iweke mahali siku 7.
Amen.
Ukipata ndoto ndani ya siku 7, ukapata maelekezo ndani ya siku 7, na wewe gawa kwa watu zawadi.
Amen. Yes. Amina.
Usitumie kwa watoto wako.
Amen.
Wengi huku wameharibiwa kwa zawadi.
Ni kweli, ni kweli.
Harusi unapeletewa vizawadi na nini.
Yes.
Siku moja mimi katika habari ya utumishi, sema amina ya radi, ubarikiwe sana.
Amen. Amina.
Katika habari ya utumishi, nikiwa na ubiri nikaletewa jogoo
Yes. Yes.
Mbeya, sintasahau.
Yes.
Naona na zawadi zinaendelea,
Zimekuja tayari.
lakini iko sawa sawa hii.
Sawa sawa.
Hii inayokuja katikati ya mahubiri.
Yes.
Sema amen.
Amina.
Nimemaliza kuhubiri, semina ilikuwa, nikaletewa jogoo kuku.
Yes. Amen. Yes.
Asema baba, umetupiga injili, umetugaragaza, sasa tumeamua kukuzawadia jogoo huyu ukale na watoto.
Hapo. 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 Hapo hapo.
Na mimi nikapokea.
Yes.
Nikiwa njiani, sema amina.
Amen. Amina.
Nikiwa njiani Yesu asema msile ule jogoo mliopokea, msile,
Amen. Yes.
mweke ndani ya siku 7.
Asante Bwana. Yes.
Ile jogoo akaingia kwenye wale waliopokea, walishusha kwenye gari wakaweka kwenye banda la kuku. Na mimi nimekuwa nafuga fuga pale.
Amen. Yes.
Walipoweka kule kwenye banda la kuku, siku ya kwanza ni jogoo, siku ya pili ni jogoo, siku ya tatu akageuka kuwa bundi.
Amen. Yes. Yes. Hapo. Ho! Yes. Yes. Yes.
Nauliza jamani, jogoo mwekundu ule mkubwa kuliko wote kaenda wapi? Nasema hatujafungua mlango, wamekuwa huko, kuku wengine wapo, ye mwenyewe hayupo, ila kuna bundi yuko kule ndani.
Hapo. Yes. Hapo hapo. Yes.
Sasa jogoo hayupo, bundi kapita wapi?
Yes.
Sasa bundi ule na mimi nikamwagia mafuta.
Hapo. Hey. Yes.
Kule ilikuwa ni Mbeya, na huyo kuku tulipewa Tunduma.
Amen. Amina. Yes.
Yule aliyetoa jogoo ni mzee wa kanisa.
Amina.
Kumbe na yeye anamgaragaza mchungaji. Na siku hiyo wakati nilifika baada ya kupiga injili na kufukua fukua vitu vilivyoko, asema na mimi aniue kupitia ule jogoo, kwa sababu tumeharibu vitu vyake ndani ya kanisa.
Hapo hapo. Yes. Yes.
Huku jogoo amegeuka kuwa bundi, kule jamaa amekata moto.
Amen. Oh! Yes.
Ile siku ya tatu mimi nashangazwa na bundi huku, kule Tunduma mchungaji ananipigia, baba kuhani, yaani ulivyoondoka tu leo ni siku ya tatu, kumetokea msiba na msiba mkubwa sana ndani ya kanisa.
Amen. Hapo. Yes. Yes.
Naambia nani tena?
Yes.
Asema yule mzee Kabambe ndiye alikuwa anabeba huduma, huyu ndiye alikuwa ananipa chakula, analisha nyumba yangu, kila kitu.
Hapo.
Yani kwa kweli mchungaji, moyo unaniuma, nimepoteza mtu wa maana sana.
Yes. Hapo. Yes. Yes.
Nafikiria huduma nitaipelekaje pelekaje. Lakini baada ya kufa kwa ule mtu, Mungu aliinua watu, kanisa likakua, mafanikio yameonekana ni makubwa.
Yes. Amen.
Kuna watu mkiwakumbatia, hao ndio wataharibu mambo yenu yote.
Ndio.
Siku ukiwaachia, Mungu analeta watu sahihi.
Wataharibu. Waachie. Yes.
Alete ama asilete, Mungu awaondoe watu wanaobana na kuharibu maisha yako, wanaokutengenezea machungu na maumivu kila itwapo leo.
Amen. Ndio.
Akuletee watu sahihi ambao wataleta mchango kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Amina. Hiyo ni kidogo sana na ina msaada.
Amina.
Vivyo hivyo tumekuwa tunahudumia watu hapa ambao walipokea zawadi.
Ndio. Ni kweli?
Mama mmoja nilikuwa namuombea, amekuwa tasa kwa muda mrefu.
Yes. Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Kumbe siku alipofunga ndoa ndipo aliletewa zawadi na shangazi yake.
Yes. Hapo hapo.
Na zawadi ni ya shuka. Na zawadi shangazi alimwambia hakikisha siku hii mnapolala unalalia hiyo shuka mwanangu, hii shuka ni ya baraka. Nimeota ndoto mimi baba yako, baba yake alikuwa amefariki, baba yako amekuja ameniambia nikununulie shuka nyeupe nikuletee na uilalie siku ya kwanza. Kumbe yeye mwenyewe ndo kamuua baba yake.
Hapo hapo. Yes.
Dada ya mtu ndio kamuua baba yake.
Yes.
Alafu anajifanya mwema, ameenda amefungwa miaka 38.
Yes. Amina. Yes. Yes.
Ana miaka 38.
Amen.
Kwenye ndoa miaka 9.
Yes. Yes.
Na aliolewa na umri mdogo.
Amen.
Lakini hapati mtoto.
Yes.
Baada tu ya kumwombea Yesu aliponiambia na kumpa vifaa.
Amen. Yes.
Cha kwanza kwanza shangazi akawa kichaa.
Ho! Ho! Yes.
Unajua kuna chizi freshi, alafu kuna chizi aliyevurugwa kweli kweli.
Ehe. Hapo.
Sasa uchizi Yesu anaokupa, anakupa uchizi fresh.
Hapo hapo. Yes.
Ambao unaeleza kila kitu ulichokifanya kwanza kabla hujafa.
Amen.
Hao wanaitwa machizi fresh.
Eh.
Sio kuongea vitu havieleweki.
Hapana.
Unatoa maelezo kwa kina alafu unakata nini? Moto.
Yes.
Na alichokuwa anasema, alikuwa anamtaja yule dada alikuwa anaitwa Elizabeth.
Hapo hapo.
Asema Eliza unaniua. Nilikufunga tumbo usizae.
Hapo.
Na mimi ndio nimemuua baba yako. Anatoa siri zote.
Yes. Yes. Yes.
Baada ya kumaliza kutoa siri zote, akakata moto.
Ndio. Amen.
Yule dada tunavyozungumza sasa hivi ana watoto watatu.
Hallelujah.
Sema amina. Yesu akubariki popote ulipo.
Yes.
Uko tayari na we Yesu akufanyie jambo leo?
Tupo tayari leo.
Yesu anaweza kuondoa maumivu kwenye maisha yako na akakuletea ladha.
Amina. Yes.
Ulikuwa unaonekana huna thamani ya kuishi.
Ndio.
Ulikuwa unaonekana huna unachofanya duniani.
Ni kweli.
Lakini mtu akikuangalia na uona mchango wako kwenye maisha.
Amen.
Kwenye familia unatia ladha fulani. Sema amina. Una sababu za kuendelea kuwepo kwenye familia na kwenye ukoo.
Amina. Hey.
Hata kanisa, Mungu ainue watu watakaoleta ladha kanisa.
Wainuliwe.
Ambao bila wao vitu haviwezi kwenda.
Ndio. Haviwezi. Yes.
Kwa sababu unaweza ukawa na watu wengi lakini hawana ladha, hawana mchango wowote kanisani.
Hey. Kabisa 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 kabisa. Yes.
Unaweza ukawa na marafiki wengi lakini hawana ladha kwenye maisha yao.
Wengi ndio. Kabisa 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 kabisa.
Rafiki wa kwanza ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo peke yake
Ndiye mleta ladha ya maisha.
Oh!
Kama uko tayari ruka juu, sema niko tayari kumpokea.
Nipo tayari kumpokea.
Alete ladha kama asali katika maisha yako.
Alete alete Hallelujah.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Lakini kitu ambacho nilitaka ukione, nilitaka uone nyuma ya zawadi na aina ya zawadi unazozipata zina ujumbe gani katika ulimwengu wa roho.
Amen. Ndio. Yes. Yes. Amina.
Zimekuja kukuletea maumivu au zimekuja kukuletea furaha?
Hapo hapo hapo.
Ogopa kitu cha kukufurahisha kwa dakika chache, lakini kitakuletea machozi ya miaka na miaka.
Yes. Sante Baba kwa neno, sante sana. Yes.
Kwa sababu kuna watu wanafurahiaga sana kupokea zawadi, hasa ninyi mnaofanya birthday, siku ya kuzaliwa.
Hapo. Yes.
Una lolote. Keki si upike ule na watoto, wewe mwenyewe uko ndani. Unaita watu, si zawadi tu unataka, una lolote.
Hapo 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 hapo. Yes.
Sasa na shetani kwa sababu anajua unapenda sana zawadi, anawatuma na mama zawadi na bibi zawadi na anko zawadi, na yenyewe anakuja.
Hey!
Ukajusema nakataa zawadi za kishirikina. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Wale ambao wanapenda kufanya sikukuu ya kuzaliwa wameshakasirika humo ndani,
Hapo. Hapo.
sababu inawezekana hata wigi ulilovaa ni zawadi vile.
Yes.
Adui anajua akitaka kukupata katika eneo fulani, afanye nini?
Anajua Yes.
Aje na nini kwenye maisha yako?
Amen.
Anakupata.
Kabisa kabisa.
Lakini mimi kwa asali tutakayokupa leo, yoyote aliyetumwa kukutafuta hata kupata kwa njia yoyote.
Leo ndio Ay.
Hebu ruka, sema wanipati kwa damu ya nani?
Hawanipati ya Yesu Kristo Nazareti Mungu aliye hai.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareti Mungu aliye hai.
Hawatakupata. Mungu akusaidie wasikupate.
Amen.
Nasema Mungu akusaidie wasikupate.
Amina.
Usipende nini?
Zawadi.
Usipende zawadi.
Hapo. Yes. Yes.
Wako watu wema, wazuri, wenye nia njema na mapenzi mema, wanatoaga zawadi.
Amen. Wapo. Ndio. Wapo.
Hiyo mimi siwezi kukataa.
Amen.
Wapo.
Yes.
Lakini lazima upime.
Ndio. Yes. Yes.
Hujatumia zawadi, weka siku 7, mwaga maji, mwaga mafuta.
Amen. Aya.
Kuna watu wamekutana na vitu vya ajabu kwenye zawadi, wengine hirizi, wengine madawa, wamekuta tu vitu vingi, wengine nywele.
Kabisa kabisa. Ni kweli? Yes.
Unaenda kufungua zawadi, unaona boksi kubwa, unakuta nywele au manyoya ya paka.
Hapo. Yes. Yes.
Aliyevunja fora ni juzi mmoja aliniambia amewekewa kichwa cha paka kwenye boksi kabisa lenye vikombe vya chai vya kuvunjika vile, imefungwa kabisa.
Yes. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Sasa akumbuke aliyempa zawadi ni nani, kwa sababu walileta watu, walileta vyote vimefungwa kwenye makaratasi ya zawadi yale yanayomeremeta kwa nje ya.
Amen. Amen.
Kumbe ndani bwana ameweka ndani, anasikia harufu kali.
Hapo.
Jamani, panya kafia kwenye zawadi humu au kitu gani?
Hapo.
Asa hebu fungueni, fungueni. Wanapangua maboksi yote, hamna panya.
Yes. Yes.
Haya, sasa wanapo fungua yale maboksi yale, wakaona kuna boksi moja ndio linakimbiliwa na nzi.
Amen.
Kulifungua kuna kichwa cha paka.
Yes.
Nakwambia
Yes.
hamu ya zawadi, furaha ya ndoa ikaishia pale.
Yes. Amen. Yes.
Ashukuriwe Mungu ya kwamba ameleta mwanga duniani, ameleta nuru, na watu wameanza kuiona nuru na kuikimbilia.
Yesu. Oh! Amen. Amen.
Kinyume cha hapo zamani ilikuwa ikitokea vituko vya namna hii ni kutafuta waganga, lakini sasa hivi nuru kanisa, watu wanakimbilia kwenye maombi.
Ni kweli. Ngomeni.
Ninaagiza nuru iendelee kwenye familia yako na ukoo wako, ili afichue mambo yote yaliyojificha katika giza kuu la kifamilia na kiukoo.
Amen. Waka. Fichua, fichua. Yafichuliwe. Ndio.
Kama ni amina, sema amina, Yesu asikie.
Amen. Yes.
Sema amina ya radi.
Amen.
Wakakifukia kile kichwa, lakini baada tu ya kufukia kile kichwa, bwana harusi akaanza kuumwa kichwa.
Yes. Yes, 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 yes.
Kichwa kinauma.
Hapo.
Nenda pima magonjwa yote, hakuna.
Yes.
Baada ya kumleta hapa na kumwekea mafuta na kumgusa na kumpa vifaa vya kiroho, kichwa kimeacha.
Amen. Yes. Oh. Yes. Oh. Yes.
Sasa aliyesababisha sasa na yeye akapokea kitu.
Oho. Yes.
Wanaweza kujificha wanapokuja, lakini mwishoni watajulikana tu.
Ndio. Amen.
Wanaweza kujificha wanapoanza, lakini watakapomaliza utamaliza nao na watajulikana tu.
Ndio. Aya.
Wafichuliwe ama waachwe hivyo hivyo.
Wafichuliwe.
Kama unataka wafichuliwe, ruka juu.
Ndio.
Sema Yesu fichua.
Yesu fichua mambo yote yaliyo katika giza kuu, ndani ya familia, ndani ya ukoo.
mambo yote yaliyo katika giza kuu, ndani ya familia, ndani ya ukoo, Sema Yesu fichua.
Yesu fichua. Chapa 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 chapa. Hey.
Mkate wa uzima. Mkate wa uzima.